To our feature of the evening, and grazing lands have been at the center of conflict among pastoral communities in the country as herders battle for the scarce resources.
Well, the situation has often been made worse by climate change, where pastoral communities lose their herds in the hundreds due to drought and suffer losses when it rains as livestock are swept away by floods. However, a community in Meibei Village, Samburu County, is changing that narrative by embracing new conservation methods that are ensuring that there's enough pasture for their livestock near their homes, reducing conflict for the scarce resources. Martin Munene with more.
Early morning in Meibei village, Samburu County, local leaders have gathered residents for baraza. At the gathering, it is notable that most of the attendees are women. The purpose of the meeting is to discuss a task that seeks to solve some of the most prominent problems facing the community. The intertwined problems of insecurity, lack of pasture, and the effects of climate change, namely drought and extreme surface runoff that leaves the land bare. The solution? These semicircular grass bands.
Hiyo nyasi tunapanda kwa sababu tunataka faida ya hii shamba yetu na tunataka kuua hii mahali nyasi hakuna. Wakati hakuna nyasi, hii mfugo inaenda mahali ingine kutafuta nyasi kama hakuna area hii.
The grass seeds are depleted in the soil. They are not as much as we believe because of surface runoff. And so by collecting and retaining water, we also retain soil, water, and also the grass seed. So this evolution started from the need of the community to rehabilitate or regreen the bare areas.
The community has donated land to these women who often bear the greatest blunt of conflict over pastoral resources. Here, they're able to grow grass that keeps the youth, who are often the herders and victims of banditry attacks, near their homes.
Wakati wanaenda mbali, hata kuna mali imepotea hapo, watu imepotea hapo. Sasa sisi ndio nasaa watoto, kwa sababu sisi ndio tunabeba kwa tumbo, unalisha, pengine unalisha hii mtu na shida, anaenda kuliwa huko.
Sasa watu nang'ang'ania hapo malisho na maji. Sai vita ikatokea ya hizi watu ajuani. Najua hii ni kabila ingine na ile ni kabila ingine, na hiyo watu anaanza kupigana, pengine watu anaoa na ng'ombe wanakufa kwa sababu ngalia anaenda tena kurudi ile mali hakuna nyasi.
These activities are changing how the community lives, revising gender roles and empowering women to do more for their communities.
Since they have that strong partnership as a community, even without donor support, they can also lead themselves in terms of land management so that they can cover the entire zone.
Juu obviously mkienda kuchokozana huko na tunaenda kutafuta nyasi, so hao wanatukuza, so at least hii kitu imetusaidia sana kama hii itakuja kuwork.
Hawa ndio wanatupatia chakula, hawa ndio wanaangalia watoto, hawa wanakimbia hapa na pale. Kwa hivyo hali ya mama hapa ni kazi ngumu, ama hali yake ni ngumu, na lakini ukiona akikuja hapa ni kitu ambayo mtu amenyenyekea kuja kusaidiana na jamii yake na kijiji yake. Hata kama ako na hiyo kazi ngumu nyumbani, waliamua, hakuna mtu ambaye analazimishia.
However, it has not been easy, as most did not embrace the idea at the beginning, and they have had to do a lot to prepare the land for grass planting, including cutting down some invasive species.
Carbon revenue offers opportunity to the communities. We have overwhelming requests from other communities to come and learn from Meibei how they are doing semicircular earth bunds. And so what we envision is that in the next 2 or 3 years, the number of bare areas to be reduced.
Tunaona kweli matokeo ya nyasi inakuja kupitia hiyo njia anatufunza.
Tunaweza kwenda mahali popote kuelimisha jamii ya wafugaji, kwa sababu hawa wote ndio ni kama wanaathirika kwa shida moja.
And to make it sustainable, they have devised a mechanism on how to graze so as to ensure they have pasture at all times, even when drought bites.
Kila mtu akwa kwake, bora utengeneze mahali unaishi, kuteka hiyo nyasi ninasema.
The call now is for every stakeholder in the environment field to support such community initiatives, not only in Meibae but across the country. Martin Munene, Citizen TV.